Wa mimma yadkhulu fi tajassusi, na miongoni mwa mambo ambayo yanaingia katika kuchunguzana na kupelelezana, an yastamia ila hadithi qaumin bighairi idhni, ni pindi mtu anapoamua kusikiliza mazungumzo ya watu fulani pasi na ruhusa yao, wala ridhahum bidhalika, wala hawajamridhia huyo mtu kusikiliza mazungumzo yao. Na hili ni jambo ambalo mara nyingi watu tunalifanya, na wakati mwingine hata msikitini pia linafanyika hili jambo. Waweza kukuta mathalan watu wenyewe wamekaa pembeni pale wanazungumza, pengine wanazungumza mambo fulani ambayo ya kuhusu maisha yao, ya kuhusu mambo yao ya nyumbani. Pengine mtu anataka ushauri kwa mtu. Wewe mwenzangu na mimi waingia msikitini hapa, umechelewa kuswali au wakati wa swala bado waamua kuswali sunna, hauoni sehemu ya kuswalia sunna yako isipokuwa unakwenda kusimama unaswali swala yako karibu na wale watu. Una lengo gani wewe? Yaani msikiti wote huu umeuacha kwenda kuswali sunna au swala yako, watu wenyewe wamekaa pembeni, ndio unakuja pale, Allahu akbar. Akili yote ipo kwa nani? Hawa jamaa wanaozungumza. Hii ni katika mbinu ya ujasusi, tena Promax mbaya kabisa. Watafuta nini kama si umbea huu shekhe? Alafu utakuwa na khushuu gani? Utakuwa na utulivu gani wakati unasikiliza maneno ya watu wenyewe wanaswali, we sikio liko hapa, waonekana una khushuu, kumbe wasikiliza. Kichwa cha cheza namna, kumbe umeelewa, umeishika hiyo kodi. Swala gani waswali? Fakad tawaada an-nabii. Sikiliza maneno haya, wambea wale Promax, wasikilize hii hadithi, si maneno yangu, ni maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakad tawaada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa'ilahu bi'adhabin alim, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaahidi, amechukua ahadi watu wa aina hiyo ya kusikiliza maneno ya watu bila ridhaa yao, bila ruhusa yao, adhabu iliyokuwa kali. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, waman istamaa ila hadithi qaumin, sikiliza, na yoyote ambaye atasikiliza maneno ya watu fulani, wahum lahu karihun, na wao wanachukizwa na yeye kuyasikiliza yale maneno. Yaani jamaa kakaa pale anasikiliza yale maneno, wale jamaa hawapo tayari, hawana ridhaa naye, wanashindwa kuondoka, lakini wanazungumza hali ya kuwa wanachukia yeye kukaa kuyasikiliza yale maneno. Au yafiruna minhu, au wakaamua kumkimbia shekhe baada ya kuwa wamejua jamaa anatusikiliza huyu, wakaamua kuondoka. Kama wamekaa upande wa kulia, wanaamua kwenda upande wa kushoto. Wewe ukishaona watu wamehama ulipokuwepo wakakaa sehemu nyingine, sina maana ni maneno hawataki wewe uyasikie. Mbona ujiongeze akili yako basi? Watu washahama wako kushoto, wewe ndio unakuja tena pale pale. Naona mna mazungumzo muhimu. Shekhe, umekaribishwa, hata haya huna shekhe. Au yafiruna minhu, au wanamkimbia huyo mtu. Msikilize Mtume anasema nini? Suba fi udhunihi, atamiminiwa katika sikio lake, alanuku yauma alqiyamati, risasi iliyoyayushwa kwenye sikio lake siku ya Kiyama. Allahu akbar. We mpambe nuksi mwenye kusikiliza aibu za watu na kasoro za watu, pale unapoamua kusikiliza maneno ya watu bila ridhaa yao, bila ruhusa yao, yauma alqiyama, Allah anakwenda kukutilia risasi iliyoyayushwa katika sikio lako. Usikie vizuri zaidi.
Na hiyo ni ya moto wa Jahannam. Sasa leo wapo mpaka majirani, nyumba zenyewe ndio hizo za mabati, sio? Wapo mpaka majirani leo. Halali kazi yake ni kusikiliza tu jirani yake, kuna nini kinachoendelea huko, na nyumba zenyewe siri hazina shekhe. Wamsikia mtu asubuhi amwambia rafiki yake, "Ah, yule jamaa amezidi shekhe, amezidi, ana nini shekhe? Ah, yule jamaa mbaya shekhe, kila siku jamaa anakula vyombo tu, anakula vyombo." Sasa ya kuhusu wewe shekhe, ziba masikio shekhe. Ukiona mwenzako hapa mlima wa Kilimanjaro, we panda Mount Kenya, wakwako si unaye, we uko hapa tuwasikiliza tu. Hii siku ya Kiyama shekhe, haya masikio yanakwenda kujazwa risasi ya moto wa Jahannam. Allah atuhifadhi inshallah. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1742, Muslim kaipokea kwa nambari 2110. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 1751.